Yo ebwana, tajiri namba moja wa dunia ambaye anajulikana kama vile Elonmusk ameamua kufunguka maneno fulani hapa ya kumkosoa babake kidogo, sababu kupitia interview iliyopita mtazamaji, niliweza kuelezea jambo fulani kuhusiana na huyu Elonmusk ambaye ndo tajiri namba moja wa dunia. Huyu jamaa huwa anapenda kuhimiza watu kusema kuwa alipitia maisha magumu, lakini kumbe hakupitia maisha magumu yoyote, bali yeye babake alikuja kuongea kabisa akasema kwamba mwanangu hakupitia maisha magumu, sababu mimi hata nilikuwa niko vizuri kihela na nilikuwa nampeleka shule kwa Rolls Royce, tena si Rolls Royce zile za kuchakaa, hizi mpya nilikuwa nampeleka nazo mimi. Sasa na kuhusiana na biashara zake nimeweza kumsupport, mimi ndo nimempatia fedha akaweza kuanzisha biashara yake. Sasa hivi amefanikiwa, amekuwa tajiri namba moja wa dunia. Lakini asiwadanganye eti alipitia kipindi kigumu, alihustle, hakuna kitu kama hicho. Bora tu awaambie watu ukweli. Lakini ninachowasihi ni kuwa ukitaka kuanzisha biashara, mtaji unahitajika mkubwa sana. Sasa huo mtaji ndio ambao niliweza kumsaidia nao huyu mwanangu hadi mpaka sasa akaweza kufanikiwa. Huyo ni babake Elonmusk aliweza kuzungumza namna hii. Lakini Elonmusk naye baada ya kuhojiwa akaweza kuongea mambo yake. Sasa nataka wasikize wawili wote hawa, halafu niambie wewe unamkubali yupi ama unahisi ni yupi ni mkweli hapa, mtu na babake. Elonmusk mwenyewe anasema kwamba yeye babake usimwamini sana, sababu babake ni chizi, kuna muda aliugua ugonjwa wa akili kidogo, akili iliruka. Hajaelezea ni sababu gani akili yake iliruka, lakini anasema alichizika tu kiasi. Sasa wakawa wanampeleka hospitali kila baada ya wiki. Lakini Elonmusk anasema kwamba yeye alikuwa anamsimamia babake katika bili yote ya hospitali ya wiki nzima, yeye ndo alikuwa anaisimamia. Sasa babake hana pesa, seti babake ni tajiri, babake pia ni maskini. Na Elonmusk anasema ameng'ang'ana ili akaweza kupata huu tajiri ambao yupo nao mpaka sasa hivi. Hadi juzi alimeweza kuuza utajiri wake mmoja, ile account, ile Twitter. Kama unajua Twitter, Twitter huwa ni ya Elonmusk. Sasa Twitter aliamua kuiuza. Sasa hivi amebakia na kampuni yake ya magari ya Tesla Cybertruck na mambo yake ya marocket yale. Sasa Elonmusk anasema msimwamini babake anachoongea, sababu yeye ana matatizo ya akili na yeye ni maskini, na kwetu kwake hatuna cha kurithi. Maana mpaka sasa hivi sisi tumejitafutia maisha yetu. Nina ndugu zangu watano, lakini sote hatutegemei mambo ya baba yetu, sababu baba hana chochote cha kurithi. Yani hatuna chochote cha kurithi kutoka kwa baba, labda jina tu. Sasa msimwamini sana anapoongea. Kuna muda alikuwa ni chizi. Sasa sijui kama alipona ama bado yupo yupo tu. Huyu ni Elonmusk anaongea kama hivi mtazamaji. Anasema kuwa babake msimwamini alichokiongea, kwani babake hakuwa na utajiri wowote ambao uliwasaidia wao kufanikiwa kwenye maisha yao. Ni wao wenyewe tu wameweza kupambana. Yaani hapa tunamzungumzia Elonmusk akiwa na ndugu zake, ndio anaeleza namna hii. Sasa story hii yote wawili hawa wanatuchanganya. Baba anasema hivi, sababu baba ukimhoji anasema yeye alikuwa na hela hadi akamsaidia Elonmusk, akafungua biashara mpaka Elonmusk akafanikiwa. Ukimsikiza Elonmusk anakwambia baba hakuwa na hela zozote, bali alikuwa kuna muda aliugua akili ya uchizi. Sasa msimwamini sana kile anachoongea. Sasa wawili hawa wanazidi kutuchanganya mtazamaji. Ndio maana nimekwambia mwanzoni, sikiliza hii story alafu wewe utaniambia unasimama upande gani. Sasa kama unahisi ya kwamba Elonmusk ndo anazungumza ukweli, basi kapate kundondoshia comment yako pale, unaambie bwana Elonmusk anachokiongea ni kitu cha kweli. Ila kama unahisi Elonmusk ni kama anazingua hivi, anaongea uongo fulani, basi nidondoshie comment yako unaambie Elonmusk ni muongo. Kama unahisi pia anachokizungumza babake Elonmusk ni cha kweli, dondoshe comment yako pale unaambie bwana babake anazungumza ukweli. Ila kama unahisi pia babake Elonmusk anazingua na anasema uongo, basi dondosha comment pale unaambie anazingua, alafu pia aniambie kama anasema uongo. Bwana, Umbea Media TV ndo TV inayokuletea matukio yote kamili, habari zote, udaku wote hadi ulimwenguni pia. Subscribe, like, share.
And don't forget to comment.